Usisahau kusubscribe.
Ulikuwa unajiuliza kwamba ni kweli ni taarifa za kweli ambazo umezisikia kuhusu Rais Samia Suluhu Hassan kwenda nchini Urusi? Ndiyo, ni taarifa za ukweli kabisa. Rais Samia Suluhu Hassan ameondoka Tanzania tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2026 na ameelekea rasmi nchini Urusi, ambapo kule anatarajiwa kushiriki katika jukwaa la kimataifa la uchumi la St. Petersburg na anatarajiwa kuhutubia kikao hicho cha juu kabisa kabisa katika taifa hilo la Urusi. Kwa hiyo stori ambayo umeisikia kuhusu Rais Samia Suluhu Hassan ina ukweli na kimsingi ni ukweli mtupu wa ziara hii ya rais wa Tanzania. Na Tanzania katika ziara hiyo ya Samia Suluhu Hassan inapanga kusaini mikataba mbalimbali ya ushirikiano na Urusi, na maeneo ambayo yanatajwa kwamba Putin pamoja na Samia Suluhu Hassan watasaini mikataba hiyo ni pamoja kwenye nyanja ya elimu ya juu, kwenye masuala ya sayansi, kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maana ya TEHAMA, lakini pia wanatarajia kusaini mikataba ya kiuchumi katika maeneo ya uwekezaji, na hayo yameelezwa pia na serikali ya Tanzania kwa maana ya ujumbe ambao unaambatana na Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mambo mengine. Watakutana pia na wadau wa kibiashara, wadau wa kiuchumi, wadau wa teknolojia, wadau wa habari pamoja na mambo mengine. Na Rais Samia Suluhu Hassan ziara yake sasa itaanza rasmi tarehe 3, itadumu mpaka tarehe 5. Kwa hiyo ni kama siku tatu hivi za ziara, na anatarajiwa kufanya mazungumzo rasmi na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin katika jiji la Moscow, lakini pia atashiriki katika hilo jukwaa la kimataifa la uchumi la St. Petersburg ambalo linafahamika kama SPIEF, na atahutubia kama nilivyokuambia. Na jukwaa hili linatajwa kwamba litaipa fursa Tanzania kuwasilisha mpango wa mageuzi ya kiuchumi ambao unalenga kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini pamoja na kuendeleza sekta za nishati, miundombinu, madini pamoja na eneo la utalii. Lakini pia Samia atashiriki katika jukwaa la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Urusi ambapo washiriki watajadili fursa za kupanua biashara kati ya mataifa haya mawili. Na kwa sasa itafahamika kwamba thamani ya biashara ya Tanzania na Urusi inakadiriwa kufikia takriban kama dola milioni 307.5 za Marekani kwa mwaka. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Ofisi ya Mawasiliano Tanzania, wanasema ziara hii ni ziara ya kwanza kufanywa ambapo ni kwa zaidi ya kipindi cha miaka 55 iliyopita, kwa sababu ziara ya mwisho kabisa ya kiongozi mkuu kama rais kutoka Tanzania kwenda kule Urusi ilikuwa ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alizuru kule Moscow mwaka 1969 na alitembelea wakati huo, mnakumbuka, kabla ya ule umoja wa Kisoviet haujavunjika, wakati huo ilikuwa ni umoja wa Kisoviet. Kwa hiyo ni ziara fulani hivi ambayo inatengeneza, yani imagine baada ya miaka zaidi ya 50 ndio leo anakwenda Rais Samia Suluhu Hassan kule nchini Urusi. Sasa story hapa sio Samia kwenda Urusi, wala story sio Putin kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan. Story watu nimeona wengi sana. Of course leo nilikuwa najaribu kuzungumza na watu nipate mitazamo yao kuhusiana na ziara hii, wakawa wanasema hivi ina maana Tanzania haiogopi kuendelea kushirikiana na Urusi kwa sababu Marekani ina ugomvi na Urusi na Marekani amekuwa akitoa misaada mbalimbali nchini Tanzania, kwa maana amekuwa akihifadhili Tanzania kwenye nyanja mbalimbali za kiuchumi. Na watu wakaenda mbali zaidi wakasema ina maana Samia Suluhu Hassan hahofii kwamba na taifa lake nalo linaweza likawekewa vikwazo kama ambavyo tumeona mataifa mengi ambayo yanashirikiana na Urusi yamekuwa ikiwekewa vikwazo na Marekani kwamba hawataki kuendelea kufanya mashirikiano na Urusi. Ni swali moja zuri sana. Yaani moja kati ya maswali ambayo naweza nikasema nimekutana nayo na amenipasua ubongo pamoja na swali hilo. Lakini ni lazima watu tuweze kulitazama hili katika muktadha wa kiuchumi, muktadha wa kidiplomasia, muktadha wa uhuru wa taifa moja baada ya jingine. Ukitazama Tanzania, kwanza lazima nikanushe kwamba Tanzania haina sababu yoyote ile ya kuogopa kushirikiana na Urusi kwa sababu tu labda Marekani ina mgogoro na Urusi. Lakini kama ushirikiano wa Tanzania na Urusi Ni ushirikiano ambao unazingatia sheria za kimataifa, hauhusishi kuisaidia Urusi kukwepa vikwazo vilivyowekwa na zile nchi za kimagharibi. Yani hapo ndiyo ile safeness, yani hapa ndiyo ule usalama wa Tanzania unapokuwepo. Yani kwa mfano kama labda Urusi ingekuwa imewekewa vikwazo vya kiuchumi kwenye sekta ya mafuta, yani Marekani ikaweka vikwazo kwenye sekta ya mafuta ya Urusi, halafu Tanzania inakwenda kusaini mkataba ambao unahusu na Tanzania kununua mafuta ya Urusi ambayo yamewekewa vikwazo na Marekani, hapo ndo tungeanzia mjadala. Lakini ni lazima watu waelewe ni kwamba Tanzania kwanza ni taifa huru. Marekani inaweza ikawa ni mfadhili mkubwa sana katika baadhi ya sekta, tunafahamu sekta kama afya, elimu, maendeleo ya jamii na uwekezaji, lakini hii haimaanishi kwamba Tanzania imepoteza uhuru wake wa kuamua ni nchi gani ambazo itashirikiana nazo. Hilo ni lazima pia watu waweze kuelewa black and white. Na Marekani yenyewe tunafahamu ina mahusiano na nchi ambazo zina migogoro mikubwa kati yao. Kwa mfano India ni mshirika mkubwa sana wa Marekani, lakini imeendelea kununua mafuta, silaha na bidhaa mbalimbali kutoka Urusi hata baada ya kuanza kwa vita vya Ukraine. Marekani imeonyesha kutofurahishwa mara kadhaa, lakini Marekani hajawahi kuvunja ule uhusiano na kuweka vikwazo vikubwa kwa sababu India ni taifa huru ambalo limekuwa nalo likifuata maslahi yake. Mtakumbuka ndugu zangu, kuna wakati Marekani aliwahi kusema anamwekea vikwazo Muhindi, na Muhindi na mwenyewe akasema okay fine, wewe weka vikwazo, lakini kuna maeneo ambayo tutakubana, ambayo tunajua wewe Marekani hao maeneo hauwezi kusurvive. Na mwisho siku Marekani baadaye akaja akalegeza kamba na mambo mengine. Lakini Tanzania tunafahamu kwa muda mrefu sana imekuwa imetengeneza sera yake ya kutokuwa upande wowote katika migogoro ya mataifa makubwa. Na sera hii iliasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye aliamini kwamba Tanzania haipaswi kuwa chombo ambacho ni cha upande wowote wa mashindano ya nguvu za dunia. Na sera hii ndio bado ambayo imeonekana katika namna Tanzania ambavyo imekuwa ikishirikiana na Marekani, inashirikiana na China, India, Uturuki, nchi za Ghuba, na sasa wanashirikiana na Urusi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tahadhari ni lazima Tanzania iwepo. Yaani katika eneo hili hatuwezi tukazungumza tu freely kwamba bwana so issue. Ni lazima Tanzania iwe imechukua tahadhari nzito sana, kwa sababu Marekani sio mfadhili mdogo kwa Tanzania. Kupitia taasisi mbalimbali za Marekani kumekuwa na ufadhili wa mabilioni ya dola za Marekani ambazo zinaingia nchini Tanzania na zinaingia kwenye sekta ya afya, mapambano dhidi ya ukimwi, elimu, biashara na miundombinu mingi. Kwa hiyo viongozi wa Tanzania wanapokwenda huko ni lazima kwanza wahakikishe kwamba ushirikiano ambao wanautengeneza kati yao pamoja na Urusi sio ushirikiano ambao unaonekana ni ushirikiano wa kujiunga na kambi ya kisiasa ambayo inapambana na Marekani. Na ndio maana ukiangalia kwenye yale ambayo yamezungumzwa na serikali ya Tanzania, wanasema wanatazama mashirikiano yao kwenye sekta ya biashara, uwekezaji, elimu, sayansi, teknolojia, nishati na utalii. Lakini haujasikia hapa kuna kakipengele ambako kanahusu masuala ya kijeshi au masuala ya kisiasa ambayo yanahusiana na Urusi pamoja na Magharibi. Kwa hiyo kama mchambuzi ninaweza nikaweka maneno yangu ambayo ni lazima yawe clear kwamba Samia anajaribu kufanya kile ambacho kinafahamika ni kama kubalance diplomasia kati ya mataifa, yani unaimarisha uhusiano wa kila upande bila kuingia rasmi katika kambi au upande wowote ule. Lakini swali hapa ambalo linabaki ni kwamba Tanzania inaweza kupata manufaa kutoka pande zote mbili na kuharibu uhusiano wa pande nyingine. Yani hapa iko hivi, ukiacha muhemko, ukiacha kujadili kwa sababu labda wewe ni Mtanzania au kwa sababu wewe ni mwana geopolitics au wewe ni timu fulani, ni ukweli dunia ya sasa ambayo tunaiona, dunia imekuwa ina ushindani mkubwa sana, na ushindani upo kwenye mataifa haya matatu ambayo ni Marekani, Urusi na China. Na mataifa mengi sana ya Kiafrika yamekuwa yakijaribu nalo kufanya kuingia katika mtego huo, kwamba wanajaribu kutengeneza mazingira kupokea uwekezaji kutoka China, wapate teknolojia kutoka magharibi, wafanye biashara na Urusi, na wakati huo huo wabaki na uhuru wao wa kisera. Sasa kwa dunia tuliyokuwa nayo sasa hivi ni ngumu kidogo kufanikiwa kuwa wewe rafiki wa Urusi, kuwa rafiki wa China, kuwa rafiki wa Marekani, kuwa rafiki wa Iran, sijui wa India, sijui wa wapi. Hiyo kwa sasa hivi kwenye namna ambavyo tunaona kidogo imekuwa ni changamoto, kwa sababu unaweza ukawa ni rafiki wa Marekani Lakini Mchina akaona wewe ni threat kwake. Unaweza ukawa ni rafiki wa Mchina, Marekani akaona wewe ni threat kwake. Kwa sababu unajua haya mataifa sio kwamba labda Marekani anakuwa na urafiki na Tanzania kwa sababu labda Tanzania ni sisterhood au ni taifa rafiki ya China. Hapana, ni kwa sababu anajua kabisa kwamba yeye ananufaika na Tanzania. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo ziara ya Samia Moscow haionyeshi tu kwamba Samia au serikali ya Tanzania imechagua upande wa Urusi dhidi ya Marekani, lakini inaonyesha kwamba Tanzania ni kama inataka kuwa na milango mingi sana ya ushirikiano, yani ili isiwe na utegemezi mkubwa sana kwa upande mmoja. Na ndio maana tunaona mataifa mengi sana ambayo kwa hivi sasa yanainukia kiuchumi sana sana kwenye karne ya 21 ni kama yanasimama kwenye engo hiyo. Yani haui Marekani, haui China, haui Urusi, haui Iran, haui India, ila unasimama hapa katikati. Nakumbuka Rais Samia Suluhu Hassan wakati ule mgogoro wa Urusi na Ukraine, waliwahi kumuuliza, nafikiri aliwahi kuwa ni Tido Muhando. Yes, nafikiri Samia aliwahi kuongea na Tido Muhando kwenye exclusive interview, na that time nafikiri Tido Muhando alikuwa yuko Azam. Akaulizwa kwamba tunaona mataifa mengi sana sasa hivi yana kama yana base, yani yanaonesha upande ambao yana usapoti kwenye mgogoro kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Wewe Rais Samia Suluhu Hassan, kwa upande wako Tanzania tunasimama wapi? Samia Suluhu Hassan akasema, yani sisi hatupo upande wowote ule. Yani hatuwezi tukasimama leo tukasema tupo upande sio Ukraine, sio tupo upande wa Urusi au wherever. Sisi tunasimama kama taifa ambalo lina misingi yake, lina sera zake, lina miongozo yake. Kwa hiyo hakuna namna ambayo wanahitaji kuwa na muhemko wa aina yoyote kuonesha upande, kwa sababu upande wakati mwingine unaweza kuwa na madhara makubwa zaidi for the coming days. Kwa hiyo unaweza kusema na mimi pia mtazamo wangu mimi nafikiria hivyo, Tanzania ni taifa huru, tulipata uhuru wetu miaka mingi, japokuwa uhuru wa kiuchumi bado tumekuwa tukisuasua, si Tanzania tu, mataifa mengi ya Kiafrika. Lakini kwa hili ambalo linafanywa na Rais Samia Suluhu Hassan ni jambo jema kabisa kabisa, lakini nafahamu ni lazima tuende with caution ili mwisho wa siku tusije tukajikuta tunaingia kwenye mtego kama ambavyo yameingia mataifa mengine mengi ambayo yalishirikiana na Urusi na mwisho
Usisahau kusubscribe.